Aki ile ujinga wa Kenya tuko nayo, aki surely. Aki. Ile ujinga yenye wa Kenya tuko nayo. Sijui niseme tuko nayo ama mko nayo. Anyway, acha nijiweke hapo ndani, acha pia mi nijijaze hapo ndani juu pia mi ni Mkenya. Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. I told you this is the best place to be. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much and I don't take your support for granted. You are so, so amazing to me. And to those ones who are watching me for the very first time, kindly take a second, hit that subscription button. From there, you turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. I told you, you don't have to struggle like you have to come online and search like PMNTV has uploaded a video. No, you don't have to do that. Once you have subscribed and you have turned on the notification bell, the rest you leave it to me. Yeah. Acha nishughulike na mambo ingine, huwa ni subscribe tu, give me a subscription and turn that notification bell. Aha, the purpose of this video. Let me play for you this clip. I love then from there ndo tufanye hii video.
Bado tunashuku something very bad must have happened Wambea that led to the split in between Demu wa Facebook and Mzee Baba Oga Obinna. But what is that something? Demu wa Facebook Shemshem.
Niko sawa shemeji yangu.
Mi baridi inanisumbua bana Shem, we acha tu.
Shemeji, nije unipe joto.
Mi sitaki bana, mi nitapigwa, mi sitaki bana Shem. Wewe si ushachukuliwa.
Nimechukuliwa kutoka Nairobi kuenda Kitale. Magari ya siasa.
Shem, mambo bana.
Niko poa shemeji yangu.
Uko wapi bana, unakula ni kama unatafuna vitu.
Napenda kukula. Ni mwili imekataa kukuja.
Inakuja lakini sasa hivi tumeanza kuona ngongingo iko Shem.
Nyumba si mbaya.
Iko inakuja.
Yes, sema ikutoke.
Sasa Shem, vipi bana, juzi tunaona ulibebwa kabisa na mzee baba alikubeba.
Mi kubebwa kwa maybe kwa maombi ya mzazi.
Shem, si ulibebwa, ulikuwa umevaa gauni hapo, dress, red dress.
Mimi.
Yes you.
Ah, that was not me.
Ulibebwa na mzee baba hivi pale kwenye show ya Kabugi.
Me, I'm still children. Hiyo time nilikuwa Dubai.
Si kwa yule si wewe?
Ya, ule si mimi shemeji yangu jamani.
Shem, si wewe ulibebwa na mzee baba ex boss wako yule Oga?
Mimi maybe nibebe kwa maombi.
Shem, nikuulize.
Ah?
So sasa hivi mko sawa?
Na nani? Mimi na Mungu wangu tuko sawa kabisa.
Lakini wewe na bosi hamko sawa bado, aliyekuwa bosi wako
Bosi wetu Kenya si ni prezo peke yake. Kenya mzima.
Oga Obinna the top.
Shemeji si ni rafiki yako. Call yeye umuulize. This round piga huko simu. Hii umbea umetoa sana kwangu. This round pigie simu uulize kama tuko sawa ama tuko pamoja.
Aliniblock bana Shem, sasa mimi sijui nitafanyaje. Nimejaribu kumtafuta wapi?
Kwani alikublock kwa nini?
Sielewi hata. Yaani I don't know what happened. Nimejaribu kumpigia mara nyingi titi, simu haziingii.
Wanaume wanablokiana.
I don't know why hata. Sijui.
Ah, mama ulipatana mahali pamoja.
Mi nimenyoka kama mshale Shem.
Ah, anauliza maybe mlipata kwa hiyo mlikuwa mnashare mtu mmoja.
Hapana, mimi naye semi bikra.
Ah, same to me shemeji.
Kwa hiyo Shem, basi ya mwisho ni kuache.
Sema ikutoke.
Okay basi na Shem, promise utanijibu, promise.
I promise ndakujibu kama itakuwa inanichanganya akili. Ndakuacha na alama ya dukuduku.
Okay, sasa Shem, wewe na Obinna mko sawa.
Yes. Hiyo swali ni mzuri kitoka kwa huyo kwa ndume.
Lakini si kwako.
Yes.
Kwa nini mlikosana lakini Shem?
Mimi nikikuja nikisema tumekosana na Obinna mahali.
Sasa kwa sababu kama unashindwa kujibu kama mko sawa kumaanisha kuna shida.
Mambo ya watu wawili ni ngumu jamani.
Watu wawili walioshare kitanda ama?
Ukwenda. Wewe mtiaji, shemeji kata hiyo simu. My fiance is calling.
Shem acha. Hebu nikuulize Shem,
Yes.
Ukiacha ule mchezo ambao mlikuwa mnafanya baby baby and wherever, were you guys an item ya ukweli kabisa, ni mlikuwa mnapendana mapenzi malavidavi?
Yeah. Shemeji, wewe ni mchunguzaji.
Kwa sababu kama ukiona mmekosana kiasi hicho kumaanisha kuna vitu vingine vilisheiwa huko.
No, shemeji, I'm dating my man akisikia ananiacha.
Nani huyo?
Ah, my man mtamuone sura mtaonea kwa watoto.
Kwa hiyo wewe na Obinna hamjawahi kabisa?
Ah, data imeisha. Simu ina hang. Shemeji, acha umbea.
Na kuulizaje?
Yeah.
Wewe na Obinna hamjawahi manini nini, hamjawahi kabisa. Ilikuwa kazi.
Bye bye. Bye bye shemeji, I miss you. I love you.
Shem. Shem.
This file is not yet closed. Wambea. Call
Now that you have listened to that nini, to that video, don't you think this girl Demu wa Facebook is smart upstairs? Huyu msichana ako ever ready kunini kupeana majibu. Anakuanga ever ready. Yani anajua like anawekwa kwa mtego. Kuna mtego fulani watu wanajaribu kumweka lakini hamwezi mpata. By the way, hamwezi mpata. Sasa mtu unakaa chini unafikiria je, sasa acha nipigie Demu wa Facebook simu nimuulizie like relationship yake na Oga Obinna ilienda aje? Mumeona akiavoid hizo maswali na hamwezi jiuliza mbona anaziavoid. Mbona hajaitokelezea kuja ongea like aseme tu ukweli iko hivi na hivi. Juu anajua akisha disclose hiyo information, akishapeana kama ni ukweli mtakuja kumuokota. So kuna reason yoyote ya kunini ya ku open up aongee? There is no reason. Anajua the moment atafungua mdomo hivi aseme this and this happened, anajua atakuwa ameweka nini brand yake at risk. So do you think hiyo ni kitu yenye inaweza fanya msee akubali tu eti sasa acha ni address hiyo issue tu, acha niongee tu niseme tu kweli, akijua like after kufanya hivyo atarudi kutroliwa na hiyo kutu, na hizo trolls zitamweka zita nini zitaharibu brand yake. You people, I told you it's high time we style up. It's high time we style up. Me, I'm disappointed with some people. Sasa unakaa aje chini unaanza kufikiria like let me call Demu wa Facebook and ask her about her past relationship. Mnatoanga wapi hizo guts? Si mkuwe tu patient, si mkuwe tu patient juu mkiangalia everything. Mi nikiangalia personally kila kitu iko sawa. Everything is okay. From the life ya Oga Obinna kwa hiyo yenye amehost Evelyn Wanjiku. Is it tu Wanjiku ama Wanjiru? Wanjiru. Ulisikia kwenda huko mwisho vile Oga Obinna aliongea? Sitaki kuwapatia umbea ama sitaki kuwapea leakage, mwende muwatch hiyo nini interview. Ile yenye alihost wale sijui wanaitwa the Chalas yenye aliwa host. There is something yenye aliongelelea huku kuhusu Waluhya. You go and watch that interview too. Ndo mjaribu kuconnect nini hizo dots. Sijui sijaiona by the way Oga Obinna akikuja kwa mtandao akisema like somebody called him akimuuliza kuhusu relationship yake na Demu wa Facebook. Mbona mnatakanga kuweka Demu wa Facebook kwa matata? Mbona watu kuna, by the way, kuna watu wengine huwa wanafurahia Demu wa Facebook akiokotwa kwa hii mtandao. Huyu msichana amekapitia, ameona hakuna kitu chenye hajaona kwa hii mtandao. Si mumwache tu apumzike for once. Si mumwache tu, tulisema now we want to concentrate kwa nini, kwa content. Si muachane tu. Si mumuachane tu, muachane na mambo ya relationship yake. The other day she addressed that issue. Akasema like no. Akiwaambia status ya nini is status za relationship yake, akishawaambia kuna wale wenye watamtoka juu ya relationship, kuna wale wenye watakaa hapo. So nyinyi kaeni hapo msupport content yake. Kama unaona like you don't want to support her content, achana na yeye. Achana na yeye instead ya kutaka kumweka kwa mtego, alafu akishasema kitu tena mnaigeuza, mnaanza kucontradict vitu, mnaanza kuzitwist, alafu tena nakuja kuonekana kwamba yeye ndo mbaya. After all, amidst of all this drama zenye zinaendelea, mna expect Demu wa Facebook akuja address hiyo issue? Na anajua ni yeye target. Anajua since from the weekly show, Demu wa Facebook has been the target. Kutoka kwa weekly show ikisimamishwa, She has been the target. Even after quitting, bado watu wanakuja kumtukana, the likes of akina Diana Rose, mpaka nilikuwa naangalia huyu mama namshangaa like, we, what the fuck? Anyway, achana na hiyo. So, do you think, I told you, watu wenye wanachukia demu wa Facebook huku nje wengi ni wamama. Wamama, wanawake ndio wanachukia demu wa Facebook kwa hii mtandao. So, anajua like the moment atafungua mdomo yake aseme like, hey, this is what happened. Tena ni yeye anaingia kwa hiyo mdomo ya wamama. Si mumwache tu apumzike hata wiki moja ama wiki mbili. Juu, to be honest, day in day out demu wa Facebook has been the topic. Mara si ameenda game, amesijui amekataliwa kuingia VVIP. Hey, you people, it's becoming too much. Give this girl a break. Mpatie hewa apumue. Si mnakuja sana. Si pia nyinyi mtuwekea watu wenu hapa kwa mtandao tuwaone. Aki relationship imekula watu vichwa. Hey, hey. Hey, hey. By the way, I love how demu wa Facebook always nini response. Tena kuna mwingine alimpigia simu siku ingine akamuuliza hizo maswali, akamlenga. Alilenga. Bebi, endelea hivyo, hivyo hivyo. Huo ndo mtindo tunaenda nayo. Hakuna haja watu wakuja wakuweke kwa mtego. Ukishaongea kitu tena inarudi kutwistiwa. Mtu anachukua kale kapati kenye. Enda mpigie pia Oga Obinna awambie relationship yake yeye na demu wa Facebook. Mumesumbua msichana sana, mwache apumzike, give her a break. If you can't support her branding by going to purchase nini, kama ni products zenye ana advertise, yeye ni brand ambassador wa some companies. Kama hamwezi enda kunini kumsupport through buying those products zenye ana advertise, kama hamwezi enda kusupport content yake yenye anafanya, kazi yenu ni kumpigianga simu demu wa Facebook, what happened between you and Oga Obinna? You people, are you crazy? Anyway, give me your honest opinion hapa chini kwa comment section, mniambie nyinyi after listening to that nini. Is it right? Mnaona hii ni poa ama kuna venye? Kuna venye. Acheni kuweka huyu msichana kwa matata, alafu mkishamweka huko tena mnarudi kuchangia, mnajifanya. Kuna watu wengine wao wanauma wakipuliza, wanakaa tu panya. Mtu anakuja anakuuma alafu tena anarudi kukupuliza. Ulisikia demu wa Facebook akisema kuna watu wengine, alikuwa anaambia Kawira. Huyu Kawira wa nani? Wa Mwiti. Alikuwa anamwambia like kuna watu wengine wao wanajifanya ni mafans, wanakuja hapo leo wanakusifu, alafu tena wanaenda wana create nini accounts zingine pseudo, wanakuja tena wanakutusi nao. Hapo wanakusifu, huko wanakuja kukuchamba. So, do you think huyu msichana ni mjinga? Ndio maana nikawaambia this girl mind yake it's sober. She's smart, she's clever. Najua wengi wenu nyinyi watu wenye mnamchunguza mnataka afungue tu mdomo aseme like Oga Obinna did this, this is what that led us to go our separate ways. Si mulimuona alionekana kwa event ya Kabugi na Oga Obinna. Oga Obinna akasema like mtu wake ndio huyo amekuja. So mnataka nini tena? Ni nini mnataka? Si mngoje mambo mengine kama itapangwa ipangwe kwenda huko mbele, muingoje kwenda huko mbele. Mlikuwa mnalalamika wao tunataka kuona pamoja, nikiwa mmoja wao. I was complaining. Since I saw them together, me I got satisfied. Niwaambie hiyo nini itanisukuma kwa mwaka mzima. Ile siku ya, ile video itanisukuma mwaka mzima. Sasa nyinyi hapo mlikuwa mnalalamika, oh waliacha kuonekana pamoja, oh waliachana tena, wakionekana pamoja tena mnakuja kuchunguza. Tena eish. Hebu kimbia nini bae, hebu kimbia mnunue ticket, tupatane date 6. Is it date 6 or date 7 of June? Tupatane kwa stand up comedy ya Oga Obinna. That's how we want to support these people. Hatutaki mambo mengine yenye inaletwa, ikishaletwa ikiongelelewa tena inageuzwa inakuwa stories zingine, mnaweza kupea watu wawili pressure. You people. Hey, give me your honest opinion hapo chini kwa comment section about all this. About this video, mnipatie maoni yenu hapa chini kwa comment section.
And kama hujasubscribe, please subscribe. Give this video a thumbs up. Yeah. Share if you can, share to your friend. We tulisema hii mwaka our goal. Nyinyi mmesahau target yetu hii mwaka tunataka Harrier. Before nini, by the time birthday ya Demu wa Facebook inafika, sisi tuna target Harrier. Alafu nyinyi mko subscribe, like, share, comment and don't forget to turn on the notification bell. Mpaka nashindwa nawaambia nini. Bye bye guys, until next time.